Na viongozi wetu wa chama msimetupa kazi. Mtuvumilie tu tufanye kazi yetu. Mmetupa kazi, sisi tunatakiwa tuwaletee matokeo. Ile usomaji wa ilani ule utekelezaji. Bana sasa tumefikia asilimia ngapi? Tukifika kwenye level tubaneni, lakini kwa sasa tufanye kazi ambayo umetukabidhi ili tuweze kuwaletea matokeo ya kuaminika. Nimefurahi kumuona mbunge wetu kakaangu Fredi. Ratiba ingekuwa la ruhusu ningetamani kupita nyumbani kuweka shada tena kwa baba yetu mpendwa, mzee wetu na waziri mkuu mstaafu ambaye kwa kweli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuko naye, lakini alama zake. Sasa afu ukishafika Monduli upande mmoja una Sokoine, upande wa pili una Edward Lowassa, afu unakuwa muoga. Etirasi unaambiwa unaanza kutetemeka hivi. Mimi nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana. Nawaambia tena, nitawapiga spanda na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe naye huyu yumo. Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba 1, mama mwenye familia, katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Afu wanaume sisi ndio tujitokeza kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnatoa mnapiga piga kelele huko. Ebo, twende kwenye kazi.